Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi hii na majira haya ambayo ametupa ya kujifunza na kutafakari hekima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya siku ya leo inakwenda na kichwa kisemacho, epuka kuwa miongoni ya watu wanaonung'unika. Epuka kuwa miongoni mwa watu wanaonung'unika. Epuka kuwa miongoni mwa watu wanaonung'unika. Neno ambalo litatuongoza katika hekima hii ni Zaburi ya 11 mstari wa 3, ambao lengo lake ni kukutafakarisha hekima ya kuinuka na kusonga mbele pindi mambo yanapokuwa magumu. Kukukumbusha hekima ya kuinuka na kusonga mbele pindi mambo yanapokuwa magumu. Nikiusoma mstari unasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa huu mstari ulivyoandikwa, umeandikwa katika hali ambayo imeacha ulizo kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kama vile inakuwekea tena na wewe majukumu ya kutafuta solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Na solution inapatikana wapi? Solution ilikuwa ipo humu humu ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu ndipo ambapo utaipata solution ya hili swali, jibu la hili swali. Maana hili swali limeulizwa alafu mwisho likawekewa ulizo. Ulizo means tafuta. Mwenye haki atafanya nini? Misingi ndiyo imeharibika. Je, mwenye haki atafanya nini? Sasa ukiwa katika kundi la watu ambao wana tabia kunung'unika, hauwezi ukaona jibu la hili swali. Huwezi ukapata jibu la hili swali ambalo limeulizwa kwenye Biblia. Ndivyo misingi imeharibika. Je, tunafanya nini sasa? Tunakaa maana misingi imeharibika. Sasa Nehemia angesema mji wa Yerusalemu umeharibika, sina haja ya kurudi tena pale, maana mji umeshaharibika. Alilitambua hili neno, misingi ndiyo imeharibika, Yerusalemu imeharibika, lakini ninatakiwa niinuke nikaijenge Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu naye huu mstari aliujibu baada ya kuona ndio watu hawa ni watu walioharibika. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, Biblia imeandika Mungu akajuta kwa nini amemuumba mwanadamu. Lakini cheki sasa alivyo wa ajabu, hakuruhusu hili neno litawale. Akasema ndio ninajutia kuwaumba, maana sasa misingi imeshaharibika. Nifanye nini? Niwaache waendelee kuangamia? Niwaache waendelee kupotea? Akatoka kwenye kundi la kunung'unika, kuwanung'unikia wanadamu kwamba wanadamu hawamsikilizi. Akaamua kuleta ukombozi, akamwachilia mwanaye. Ndiyo mwanadamu amemuumba yeye, mwanadamu ameharibika, anamkosea tena yeye, alafu yeye tena ndo anachukua jukumu la kurekebisha mahali ambapo mwanadamu amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kauli moja wazazi walikuwa wanaitumia, je, kama mkono umeshika haja ndio tuukate ule mkono? Hatuukati, tunachukua jukumu la kufanya. Ndiyo mtoto ameshachafuka, tumuue? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa natamani tutoke kwenye hili kundi pamoja, tena tutoke kabisa, maana hii ni safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani. Tutoke kwenye hili kundi. Ndiyo haujasoma, haijakuzuia kuongeza knowledge fulani ya kufanya vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wa maisha, cheti sio kigezo cha kufanikiwa. Wapo watu wengi sana ambao wamefanikiwa na hawana vyeti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo umezaliwa katika hali ya umaskini, lakini kuishi katika hali ya umaskini ni majukumu yako. Wewe ndio unaamua, ni maamuzi. Mafanikio ni maamuzi. Ukiamua kwamba mimi sitaki hii hali, Ukapambana, utafanikiwa. Ndio maana anasema hivi, mkono wa mwenye bidii utajirisha. Kwa hiyo ina maana gani? Kama misingi imeharibika, hatuishi kwenye misingi ambayo imeharibika. Ni tunainuka, tunajikunguta, alafu tunaendelea mbele. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwenye haki ataanguka mara saba na ya saba hatoanguka tena. Ina maana kwamba gani? Ina maana kwamba kuanguka kupo, misingi kuharibika kupo, lakini swala la kuendelea kuishi kwenye misingi ambayo imeharibika, hilo ni swala la maamuzi. Wewe ndio unaamua ninaendelea kuishi hapa au ninatoka hapa nikaishi sehemu ambako Mungu ameniitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kukubali kuishi katika mapenzi ambayo sio ya kimungu, hilo ni swala la maamuzi. Umezaliwa katika familia ambayo haimuamini Yesu Kristo. Swala la wewe kuendelea kukaa kwenye hiyo hali ya kutokumwamini Yesu Kristo sio swala la mzazi, ni swala la kwako wewe. Kwa hiyo usisingizie mimi sikufundishwa Biblia. Usisingizie mimi sikufundishwa Biblia. Wewe umefanya bidii gani katika kumjua Mungu? Na maana Biblia inatuambia katika Mithali, wamtafutao Mungu kwa bidii, kwa bidii watamuona. Ina maana ndio hujazaliwa katika familia ambayo inamwamini Yesu Kristo, lakini kuna swala la bidii binafsi. Bidii binafsi. Hakuna mtu ambaye anazuiliwa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye amezuiliwa kuomba kimoyoni moyoni, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nijulishe nikufahamu, Mungu wangu nisaidie mahali hapa. Hakuna mtu ambaye amezuiliwa hicho. Ndiyo misingi imeharibika, ila usikubali kuishi kwenye hiyo misingi ambayo imeharibika. Unatakiwa uinuke, ujitwike kidede, alafu ufanye jambo ambalo litakuchukua hatua uliopo sasa kukupeleka hatua nyingine ambayo ni bora na ni bora zaidi. Usikubali kupigia mstari matatizo kwenye familia yako. Usikubali kupigia mstari matatizo kwenye hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie katika kuliona hili na akuwezeshe sana katika kulitafakari hili. Usikubali changamoto ziwe ni kigezo cha utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali umaskini, uchukie umaskini kama unavyochukia dhambi. Ndio umezaliwa katika hali ambayo sio standard sana. Haujapata bahati ya kuwa na watu wenye connection. Tengeneza connection. Connection ya kwanza ni Mungu, au wengine watakuja tu. Kwa hiyo misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Majibu ni mengi. Majibu ni mengi hapa. Sasa siwezi nikakupa jibu moja, lakini misingi imeharibika, umezaliwa katika hali ya umaskini. Wewe kataa kuishi katika hali ya umaskini, pambana kwa bidii ukimwita Mungu. Umezaliwa katika familia ambayo haimwamini Yesu Kristo, wewe kuwa mchungaji wa kwanza wa hiyo familia, rekebisha huo msingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Abraham ambaye tunamuita baba wa imani, naye alizaliwa kwenye familia ambayo inaamini katika miungu tena ya sanamu, na baba yake Mzee Tera alikuwa akiwa kama kuhani wa ibada ya nyumba ya sanamu, akiwa kama kuhani. Sasa wewe unaweza ukasema, oh, mimi baba yangu mimi ya kujua Mungu. Haya, wenzako wamezaliwa katika mazingira ambayo baba ndo kuhani. Nilipata kusoma kitabu kimoja, The Book of Jasher. Sasa sijataka kukiweka official sana, lakini ni moja ya vitabu ambavyo nilipitia nikaanza kujifunza story ya Abraham. Abrahamu alithubutu kukata na kuharibu sanamu zilizopo ambazo baba yake alikuwa anaziabudu akizifanyia ibada. Sanamu zote Abraham aliziharibu, kwamba yeye ndo alikuwa msingi wa kwanza wa kuleta mabadiliko kwenye ile familia. Misingi imeharibika, akamwambia huyu sio Mungu. Mungu ninayemwamini mimi anaishi na anatenda na anajitetea na anajipigania na ni anaona na anafanya kazi na ndiye muumbaji wa hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Alileta mapinduzi katika familia. Mnamkumbuka Gideon? Familia yake ilikuwa ikiabudu miungu, mpaka Mungu akamwambia hivi, wewe una uwezo, Lakini kuna madhabahu ipo nyumbani, kuna madhabahu ipo nyumbani. Misingi ilikuwa imeshaharibika, inambana hata yeye anatamani kutoka. Gideon anatamani kutoka kwenye kifungo, lakini kuna misingi tayari imeshaharibika. Chekishia Mungu alichokifanya. Alichokifanya ni kumwambia, wewe ndio unatakiwa unipe mimi mlango wa kupitia. Kwa hiyo misingi imeshaharibika kwenye familia, hakuna tajiri. Wewe ndio unatakiwa umpe Mungu mlango wa kupitia wa kuleta utajiri kwenye hiyo familia. Usipigie mstari majibu, acha kunung'unika. Usinung'unike na kusema oh, mimi kwetu tumezaliwa hatuna akili sana kihivyo. Hapana, hapana, hapana. Usikubali madhaifu yawe kitambulisho chako. Usikubali fedheha kuwa kitambulisho chako. Acha kunung'unika, jitwike kidede kuanzia sasa, alafu mtazame Mungu ambaye amekuita. Anasema hivi, kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nalikujua. Na anasema nimekuweka kuwa kiongozi, nimekuweka kuwa mfalme, nimekuweka kuwa CEO, nimekuweka kuwa manager, nimekuweka kuwa mwalimu mkuu, nimekuweka kuwa waziri mkuu, nimekuweka kuwa president, nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa daktari. Hizo zingine zote unakuta misingi imeshaharibika. Umezaliwa kwenye hiyo misingi iliyoharibika ili utengeneze, sio na wewe kuanza tena kutupia lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka kwenye hicho kigezo, ondoka kwenye hiyo njia, ondoka kwenye hayo mitazamo ambayo inakuvuta na kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu akusaidie sana katika kutafakari hekima hii na akuwezeshe sana katika kujifunza na kuongoze katika kutambua nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Hekima, sikiliza, ujipatie ufahamu na Mungu akulinde. Amen.